Ninakutegemea, vyote napata kwako, nikinge na kwako ndiko salama. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, nipate kunywa kwako kisima cha uzima, chemchemi ya moyo yubujika milele. Mwokozi unifiche mawimbi yakipita, wewe ndiye mlinzi, nafsi yangu pokea. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uliye muumbaji wa mbingu hata nchi, lakini wewe ukaweza kuviumba vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini wewe kwa upendo wako na uweza wako ambao ni mkuu mno, ulipata kumuumba mwanadamu kwa mfanano wako na ukampa kutawala vile vyote ambavyo wewe mwenyewe uliviumba. Asante kwa majira haya ambayo Baba wewe umeyaweka, kwa maana kupitia kwayo tumeisikia sauti yako na tumeitika pale ambapo tumetoka majumbani, tumetoka mbali, tumetoka karibu, lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanyia sifa, kwa maana wewe Baba ndiye unayestahili hayo. Tazama, ni jioni nyingine ambayo umetupa, ikiwa ni kwa neema yako na upendeleo wako, wala si kwa uweza wetu wala ujanja wetu, bali wewe mwenyewe imekupendeza ya kwamba masaa haya tuwepo ndani ya nyumba yako, maana yako mengi ambayo unayaandaa kwa ajili yetu, ikiwa ni zawadi ya neno ambalo tutakwenda kulisikia. Lakini zaidi pia tukiwapo hapa tutakwenda kupokea msamaha wa dhambi, lakini tutasherekea ushirika mtakatifu. Lakini pamoja na hayo tutaweza kuondoka na baraka zitokazo kwako, kwa maana haya yote ndiyo yanayopatikana katika ibada takatifu. Asante kwa wakati huu na majira haya ambayo umetupa, maana wako walio wengi ambao wametamani kufikia wakati kama huu, lakini Baba, tazama, kwao haikuwa bahati wala haikuwa neema kwa upande wao, bali sisi Baba umetustahilisha. Jioni ya leo wako wapendwa mbalimbali, inawezekana wako njiani wanasafiri, lakini wengine inawezekana wako angani pia nako wanasafiri, wengine majini pia nako wanasafiri. Lakini Baba, inawezekana shauku yao na hamu yao bado ni kuendelea kukutegemea wewe na kwenda katika nyumba yako kwa ajili ya kukufanyia ibada. Lakini wakati huu Baba, inawezekana kwao haikuwa sawasawa na sisi. Hakika hii ni neema ya ajabu na upendeleo ulio mkubwa mno. Jioni ya leo tunapokuja hapa, wewe wajua fika katika mioyo yetu, tunakuja na mioyo iliyojawa na shukrani, lakini mioyo iliyojawa sifa, lakini mioyo ambayo imekuja hapa kwa ajili ya kukutukuza, lakini tukiwa tumezileta sadaka zetu na dhabihu zetu. Maana Baba, uko wakati ambao tunatakiwa tuwepo nyumbani mwako, lakini uko wakati mwingine ambao tunatakiwa tuwepo katika maisha yetu ya kikawaida. Lakini basi Baba, nyakati hizi zote ni wewe mwenyewe ambaye umeziweka ili mwanadamu apate kujifunza mambo mbalimbali kupitia kwazo. Jioni ya leo tunapoinamisha vichwa vyetu hapa, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, lakini Kristo akaiweka mikononi mwa mitume, ambapo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, hususan mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wapendwa makuhani, mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana nao usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Jioni ya leo tuwapo hapa, unajua fika tumekuja tukiwa tunayo mahitaji mbalimbali katika mioyo yetu. Lakini miongoni mwayo ikiwa ni kuhitaji uendelee kutulinda. Basi Baba, haya tunaomba endelee kutimilika kwetu, yale yote ambayo tunaweza tukayataja na yale mengine Baba ambayo hatuwezi kuyataja. Lakini tunaendelea kuombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, wako walio wagonjwa wajiwezi, wengine wamelazwa majumbani, lakini wengine wako mahospitalini, wengine inawezekana wamekuja ndani ya nyumba yako. Lakini Baba, wote katika wote tunajua kwamba wanapitia nyakati ambazo ni za maumivu katika miili yao. Wewe uliye mponyaji, wewe uliye mganga Baba, mgange kila mmoja na umponye kila mmoja kokote kule aliko. Lakini Baba, wako wapendwa mbalimbali ambao wanapitia nyakati za kukata tamaa, wamewapoteza wapendwa wao, wanapitia katika nyakati za misiba. Baba, fanyika kuwa faraja kwao, kila mmoja aweze kutambua uweza wako, lakini alitambue jina la Kristo kwamba kupitia kwalo ndiko tunakopata kufarijiwa. Maana Baba, liko tumaini, lakini iko imani kupitia jina hilo, kwa maana taabu zote tunazozipitia ni za muda tu na ni za kitambo. Huko wakati ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake, na wale wote ambao watakuwa wametenda katika haki, katika kweli yake, basi yeye mwenyewe ameahidia kwamba atapata kuungana nao, lakini wakimlaki yeye mawinguni, kwa maana ya kwamba iko ile karamu ya miaka 3.5, lakini pamoja na ile miaka 1000 ya kutawala pamoja naye kama wafalme. Lakini Baba Mungu uliye mwenyezi, jioni ya leo tunapoinamisha vichwa hapa pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, ambalo kila mara tunapokuwa katika ibada hatuchoki kutaja, kwa maana ya kwamba tunahitaji msaada utakao kwako. Uko ugonjwa ambao umekuwa ni hatari, ambao umeutikisa ulimwengu, lakini taifa letu. Lakini Baba, hata viongozi nao wakati mwingine wamekuwa wakipishana katika misimamo mbalimbali. Lakini Baba, wewe mwenyewe, sisi ambao tunao imani ambayo tumeelekeza kwako, endelea kusimama, liponye taifa hili, ponya ulimwengu mzima, ili jina lako na jina la Kristo Baba yaendelee kuenezwa ulimwenguni kote, kwa maana tulipokuwa na dhiki tukakulilia Baba, hukuuficha uso wako, ulionekana. Lakini Mungu, wewe uliye mkuu, jioni ya leo unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tutakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi yanayokupendeza. Na yote haya tunayoomba ni yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu ya jioni ya leo, na tutaongozwa na neno basi kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ni ile ya 15 na ni mstari mmoja tu wa 13. Nitakwenda kusoma kwa namna ile ambavyo umeandikwa. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kusanyiko tukae, na katika vitabu vyetu vya nyimbo basi tutafungua tena wimbo wa 20. Tutaimba fungu moja tu la kwanza. Baada ya hapo tunasikiliza mafundisho ambayo yapo kwa ajili yetu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Ndugu zangu katika Kristo, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine niendelee kuungana nanyi nimshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa majira na nyakati tofauti tofauti za kuja nyumbani mwake kwa ajili ya kumfanyia sifa, lakini kuzileta shukurani, kwa maana nina hakika kila mmoja wetu hapa jioni ya leo anayo furaha moyoni mwake, kwa maana ya kwamba tupo nyumbani mwa Bwana, na kama ambavyo nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kwenye ibada takatifu, tunapokuja tunakuja tukiwa hata kama tunazo huzuni mioyoni mwetu, tunayo mambo ambayo wakati mwingine yanapita katika maisha yetu hayatupendezi, lakini bado tunalo kila jukumu. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunakuja kwa ajili ya kumsifu, lakini tukiwa ni wenye mioyo ambayo Inatakiwa kujawa furaha, kwa sababu katika kushukuru lazima tuwe ni watu ambao tunakuwa na furaha mioyoni mwetu. Japo si rahisi kuwezekana hivyo, lakini hata kama ni ugumu wa kiasi gani, tumetakiwa kuja nyumbani mwa Mungu kumsifu tukiwa ni wenye furaha katika mioyo yetu. Jioni ya leo ni siku ambayo inafanyika kuwa ya neema na ya baraka sana kwenu, lakini kwangu pia, kwa maana ya kwamba ni wakati ambao Mungu mwenyewe anajitwalia utukufu. Sisi kuja hapa sio kwamba tulikosa mambo ya kuyafanya jioni ya leo, yako mengi tu. Hata tungeamua kupumzika, inawezekana nalo tungehesabu ni sehemu ya mambo ambayo tungelikuwa tunayafanya, lakini tumekuja nyumbani mwa Mungu ili tupate kumsifu. Jioni ya leo neno tunalolipokea linatoka katika kitabu cha Kutoka, miongoni mwa vitabu vya Musa vile vitano ambavyo anaviandika, vitabu vya awali kabisa kwenye Biblia. Lakini kitabu kile cha sura ya 15 katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 kinazungumza juu ya wimbo wa shukrani ama wimbo wa sifa ambao Musa alikuwa akiimba akimsifu Mungu na kumshukuru. Ni wakati ule ambapo wana wa Israeli, ukisoma sura ya 14 inatuonyesha kwamba tayari wamekwisha kuvuka bahari ile ya Shamu. Walipokuwa wamevuka kule, katika Biblia na wakati mwingine nataja kwamba ni bahari ambayo ilikuwa ni nyekundu. Walipokuwa wamevuka na wale wa Misri ambao walikuwa wanawafuata wakiongozwa na Farao baada ya kuangamizwa kwenye bahari ile, Musa mwenyewe anachukua nafasi ya kuandika wimbo wa shukrani. Ukisoma sura ya 15 yote inaonyesha ni kwa namna gani Musa mwenyewe anashukuru kwa namna ambavyo yeye mwenyewe yote ambayo aliyafanya yalikuwa ni kwa nguvu na uweza wa Bwana. Lakini anajaribu kuonyesha kwamba Mungu mwenyewe anamsifu kwa kumpa majina kadha wa kadha. Anasema ya kwamba yeye ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Lakini huko mbele anaendelea kuonyesha ya kwamba ni kwa namna gani watu wengi ambao walikuwa wamepata kukombolewa ni kwa namna gani waliweza kuungana na Musa yeye mwenyewe kuweza kumsifu Mungu na kumshukuru vile ambavyo alikuwa amewaondosha katika mkono wa mtesi wao ambaye walikuwa ni wa Misri ama chini ya utawala wa Farao. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tunaangalia somo hili linajaribu ama wimbo huu wa sifa ambao Musa anauimba unajaribu kuonyesha ni namna gani historia ya wokovu iliweza kuanzia hapo. Leo hii makanisa ama Ukristo ulimwenguni kote unazungumza juu ya safari ya wokovu kuanzia wakati ule wa wana wa Israeli walivyoweza kukombolewa. Kukombolewa kwao kulikuwa ni kwa ajabu mno, kulikuwa ni kwa kustaajabisha, na wakati mwingine ni mambo ambayo hayajawahi kutukia tena, kama hilo la kugawanywa kwa bahari, ikafanyika kuwepo na njia, watu wakapata kuvuka. Katika kawaida kanisa leo hii limekuwa likifananisha wakati mwingine na mapito ambayo tunayapitia, ya kwamba wakati mwingine ni magumu, japo tupo katika kipindi cha Yesu Kristo, tunaamini kupitia Yesu Kristo, lakini kanisa linaamini wakati wa mapito hayo magumu bado tunapomtanguliza Mungu, lakini tukamwomba kupitia katika jina la Kristo Yesu, angalia kuna ugumu ambao unarahisishwa na tunapata kuvuka. Leo hii historia ya wokovu imeanzia pale tu kwa kufananishwa na tukio hilo la kuivuka bahari. Lakini ndugu zangu katika Kristo, tunaangalia wakati sisi tulionao ni tofauti, ama tunao tukautofautisha na wakati ule wa wana wa Israeli ambavyo waliweza kuvuka katika bahari ya Shamu, ama Musa mwenyewe aliweza kuwakomboa. Wakati ule watu wa Israeli walipitia dhiki. Biblia inatuambia kwamba walipitia dhiki ambayo ni kubwa mno. Na Mungu mwenyewe katika kuvuka kule yako mambo mengi ambayo yalitukia. Katika kuvuka kule kuna kipindi ambacho katika jangwa walipita hakuna maji, jangwa ambalo walikuwa wamepitia kabla ya kufika kwenye bahari, jangwa ambalo lilikuwa ni kame, sehemu ile ambako watu walio wengi walikufa. Lakini wako ambao waliendelea kusimama katika imani kwa takriban miaka hiyo yote 40. Historia ya Biblia inaonyesha kwamba wale wana wa Israeli wakati wanatoka kule Misri ilikuwa ni kipindi cha miaka 40. Hicho ni kuonyesha wazi wazi kwamba kuna watu wengi hapo katikati walikufa. Lakini pamoja na kufa kule, wale ambao waliwapoteza labda wapendwa wao, labda walipotezwa wakati mwingine watoto, wazazi, hawakukata tamaa, waliendelea kusonga mbele. Wakati mwingine ilikuwa ni wakati ambao ni wadhiki, wakakumbwa na janga la njaa, ambalo janga lile la njaa lilionyesha kwa namna gani lingeweza hata wakati mwingine Kuondoa uhai wa walio wengi, kwa sababu mwanadamu siku zote anapoweza kukosa chakula basi atakufa. Lakini kwa sababu tu walikuwa katikati ya safari na bado wanaendelea kufanya, tunaweza tukasema walikuwa wanafanya kazi ya kuvuka ama ya kwenda katika ile nchi ambayo walikuwa wameahidia. Mungu mwenyewe katikati mle jangwani akawapa chakula, wakapata kula na kushiba, lakini kwa sababu walikuwa katikati ya safari. Tuachilie mbali juu ya habari ile ya wana wa Israeli. Katika kipindi hiki tulicho nacho, tunaangalia kwamba Kristo yeye katika wakati huu anatuongoza. Lakini katika kutuongoza huko sio kwamba yale ambayo tunaweza tukayafananisha na kipindi kile cha Israeli ya kwamba yamekoma. Rahasha, haya mambo hayajakoma. Kipindi hiki ambacho Kristo bado anatuongoza, iko dhiki ambayo ni kubwa mno, dhiki ambayo ni kuu, wakati mwingine ambao ni wa mateso katika maisha yetu, tunashuhudia sisi wenyewe kwa mambo mengi ambayo tunayapitia. Na ndiyo maana nimetangulia kusema ya kwamba neno hili linapochukuliwa linachukuliwa kama kipindi kile ambacho historia ya wokovu inaanzishwa. Lakini sisi hivi leo tunapopitia mambo hayo kadha wa kadha katika maisha yetu, hata kama tunajaribiwa, bado yuko Kristo Yesu ambaye ni msaada kwetu. Kama ambavyo iliweza kuwa wakati ule wa Israeli, tunaangalia msaada wao mkubwa sana walipokuwa wakizungumza, walipokuwa wakijaribu kutaka kuomba, walikuwa wakimtizama sana Musa kwamba ndiye aliyekuwa mwombezi wao wa kuzungumza na Mungu yule ambaye alikuwa amewaambia kwamba anawapeleka katika ile nchi ambayo ni ya ahadi. Katika kipindi hiki sisi tunaishi katika maisha ya kumtarajia Kristo. Kristo yeye mwenyewe kwetu sisi sasa hivi anafanyika ndiye mwombezi wetu. Kingekuwa ni kipindi kile tungesema ya kwamba huyu ni Musa wetu kwa kipindi hiki. Lakini Yesu Kristo yeye tuliye naye, angalia, tunapitia katika dhiki ambayo ni kuu. Kristo yeye mwenyewe bado hajatuacha. Yeye mwenyewe anatuambia kwamba bado yuko na sisi katika mahitaji yetu, katika kuhitaji msaada ambao ni wa kuomba katika maombezi, katika kumtumaini yeye, bado yuko na sisi. Lakini katika kipindi hiki ziko hali ambazo zinatujia wakati mwingine za kukata tamaa. Ni mambo ambayo ni ya kawaida. Katika historia ya wokovu ambayo tunaona hapa ilivyoanza, hata kipindi kile cha wana wa Israeli wanakwenda kule, wanatoka kule Misri, tunaangalia kwamba vipindi ambavyo walipitia vilikuwa ni vya dhiki kubwa mno. Waliweza kuwa ni wenye kufadhaika. Sasa hivi vipindi tulivyo navyo tunapitia mambo mbalimbali ambayo wakati mwingine yanatukatisha tamaa. Tunafadhaika sana. Tunavunjwa mioyo wakati mwingine na watu ambao ni wa karibu mno na sisi. Watu wengine wakati mwingine ni ndugu zetu wanatuvunja mioyo. Lakini bado tumaini letu na uso wetu umetakiwa kumwelekea Bwana, kwa sababu katika yeye uko ukombozi ambao unapatikana katika yeye. Musa mwenyewe anapoandika kitabu hiki katika sura hii ya 15 anajaribu kuonyesha kwamba Mungu mwenyewe kwa rehema zake amewaongoza watu aliowakomboa. Watu ambao walikombolewa bado hawakuendelea kuachwa pale. Baada ya kipindi cha Musa walikuja manabii wengine akina Joshua, akina nani katika kitabu cha Mwanzo akinajaribu kuonyesha ambavyo waliweza kufuatana na kufuatana. Lakini kwa kadri ambavyo walikuja, Mungu mwenyewe alionyesha kwa namna gani bado hakuwaacha. Kanisa la leo, Kristo alipokuwepo hapa ulimwenguni akafa baada ya kusulubiwa, lakini akapaa kwenda juu mbinguni baada ya kufufuka. Kanisa leo hii halikuachwa wakiwa, liliachiwa msaada ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ambapo kanisa la leo linaishi kwa kumtarajia yeye, kwa kumtumaini yeye. Ni kwa sababu tu Mungu ambaye yeye mwenyewe alitupenda bado ameendelea kutuongoza tangu pale tu alipotukomboa. Mimi na wewe hivi leo tunatakiwa tusiwe ni watu ambao wakuwaza sana kwamba tupo katika jangwa kama wana wa Israeli ambavyo walikuwa wakikata tamaa sana, wakafikia hatua wakawa wanamlaumu Mungu, zungumza na huyo, wakawa wanamlaumu Musa, wanamwambia azungumze na huyo Mungu wake ambaye yeye mwenyewe anasema ya kwamba ndiye anayewaongoza wao waweze kuvuka. Mambo mengi ambayo yalikuwa ni mahitaji kwao, angalia, Mungu mwenyewe hakuweza kuwajibia kwa wakati ambao wenyewe walikuwa wanatarajia. Tukizungumza hivi leo kipindi cha miaka takribani 40, hebu jiulize ni wewe, hata kama unasafiri kwa mguu, inawezekana basi ukawa umetembea nchi nyingi sana hapa Afrika kwa mguu kwa kipindi cha miaka 40. Lakini kipindi cha miaka 40 kwa kutembea kwa mguu, inawezekana ukawa ni mwenye kuchoka sana na kukata tamaa.
Lakini kipindi cha miaka 40 tunaweza tukasema ya kwamba ni kipindi ambacho watu walio wengi pale walipoteza imani. Hata hivi leo imani ya Kristo ambayo yeye mwenyewe alianzisha, wako watu ambao tumeanza nao imani hii, ama walianza imani hii kabla ya sisi hata kuwepo. Wakati mwingine hata wengine hatujazaliwa, walianza imani hii. Lakini yale ambayo yalikuwa ni matarajio yao walipojiunga na imani hii, kwa sababu inawezekana yalikawia kutimilika, waliamua kuiacha imani hii. Lakini kipindi tulicho nacho, angalia, kuna kipindi ambacho ni cha dhiki kuu. Sasa hivi utaangalia tunayo magonjwa ya kila namna yanaibuka. Sasa hivi utaangalia kuna tishio la ugonjwa hatari wa corona. Umetajwa kila mahali, sehemu na sehemu, kila kona ulimwengu unatajwa. Mataifa yanahangaika sana. Lakini haya ni mambo ambayo tayari kwa namna moja au nyingine yalikuwa yamewekewa utaratibu kwamba yatakuwepo. Kipindi kile ambacho anakisema katika kitabu cha Ufunuo kwamba ni cha dhiki iliyo kuu, kwamba lazima kitukie. Baada ya hayo mambo mengine kuwepo, mambo haya bado hayajatukia. Lakini kipindi kile ambacho mpinga Kristo atalishambulia kanisa, ni mambo ambayo yako ndani ya safari yetu, ni lazima yapate kutukia kabla ya kufikia ule ukamilifu. Haya yote wale ambao bado wanaendelea kumwamini Kristo, bado wanaendelea kumtumaini Kristo, lakini bado wanaendelea kujinyenyekeza chini ya Kristo, Bwana yeye mwenyewe ameahidi ya kwamba hatawaacha. Wakati ule utakapokuwa umefika, yeye mwenyewe anatuambia kwamba wale wote ambao watakuwa waliipigania imani, wale wote ambao watakuwa walisimama katika imani, uko ukombozi ulio mwingi ambao utapatikana kwao. Hawa watu wanawataja kwa kusema ya kwamba ni heri, kwa maana ya kwamba watu walio wengi katika kipindi tulicho nacho, utaangalia wamekwisha kuanza kupokea yale mafundisho ambayo ni ya kumpinga Kristo, lakini wale ambao wameendelea kusimama katika kumfuata Kristo nao vile vile wamekuwa wakipingwa, wakionyesha ya kwamba kile ambacho wanakiamini katika Kristo si sawa sawa. Katika kipindi hiki utaangalia sasa ulimwengu ambavyo unashambuliwa na ugonjwa huu ambao ni hatari ambao unaendelea kutajwa. Utaangalia wako watu wengi ambao wanajaribu kuamini katika Mungu kwamba anaweza kuondosha ugonjwa huu na kuponya mataifa. Lakini wako watu walio wengi bado wanaamini ya kwamba lazima kuwepo na mbadala, sio Mungu tu kwamba anatosha. Lazima tuweze kusimama katika mbadala wa kuamini ya kwamba tutapata ukombozi katika huo mbadala. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, Mungu mwenyewe ambaye aliwaongoza wana wa Israeli akapata kuwakomboa, Mungu mwenyewe ambaye amewaongoza hivyo katika kipindi cha Kristo, ambaye ametuongoza sisi hivi leo ya kwamba tunao msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu, na kila mara ambapo tumekuwa tukimtanguliza amekuwa akitusaidia. Yeye huyu mwenyewe hataliacha kanisa kama litaendelea kumtegemea, kwa sababu tumeshasikia historia ya ukombozi ilivyokuwa na ugumu. Ilipitia michakato mbalimbali ambayo watu walio wengi walikata tamaa. Lakini hivi leo mimi na wewe tukiendelea kusimama katika kanisa, mambo yale ambayo Kristo anayazungumza ya kwamba yatapata kutukia, tusidhania kwamba tayari yamekwisha kuwapo. Mengine tena yaliyo mengi zaidi ya haya bado, wakati wenyewe wa kurudi kwa Kristo bado, kwa sababu yale yote ambayo yaliahidiwa ni katika, yamewekwa katika safari yetu ya kwenda kuufikia ule ukombozi ambao mimi na wewe tunaahidiwa. Nina hakika sana wapendwa kaka na katika Kristo, tukiendelea kunyenyekea, tukawa tunasikiliza mafundisho, lakini kuyaishi mafundisho haya, huyu mpinga Kristo ambaye analishambulia kanisa katika kipindi hiki cha safari ya kuelekea ule ukombozi ama kuelekea ule wokovu, nina hakika mimi na wewe tutapata kumshinda. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala ile ya toba. Tunapojiandaa kwa sala ya toba, tutaimba wimbo wa 7 fungu lile la kwanza, na baada ya hapo tutasimama kusanyiko na tutaomba sala ya toba. Usinipite Mwokozi, fungu la kwanza tu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, Kusanyiko tusimame. Kwa pamoja tutapata kuomba sala ya toba kama Kristo ambavyo alitufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba wewe uishie, Mungu uliye hai, ambaye wewe kwa upendo wako na neema yako uliweza kumtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo. Lakini tazama, kupitia yeye na kifo chake cha kidhabihu, na alipokuwa amekwisha kuanguka pale msalabani, baada ya kuzikwa, lakini akafufuka kutoka katika kaburi, lakini kule ambako alifanya kazi ya kuwahubiria wale waliokuwa wamelala katika hali ya umauti. Tazama Baba alipaa kwenda juu mbinguni na ameketi mkono wako wa kuume. Tumeendelea kuishi tukimtegemea yeye, kwa maana ya kwamba uko msaada wa Roho Mtakatifu ambaye alimuomba kwako, nawe mwenyewe Roho huyo ukamshusha kwetu kwa kadri vile ambavyo kanisa la awali tuliweza kumpokea. Lakini Baba, tunakushukuru kwa sababu hii ni neema ambayo ni kubwa, ambayo inapatikana ndani ya kanisa la Kristo, ambalo ni kanisa lililo hai, kanisa la mitume, ambapo Baba kupitia kwao tumeendelea kukombolewa kupitia neno, tumeendelea kufundishwa, kwa maana kufundishwa huko ni katika kujengwa na kuandaliwa kwa ajili ya safari ile ambayo ni ya kurudi kwa Kristo, ambapo atarudi kwa ajili ya kuwachukua wale walio wake. Baba, tazama tunapitia katika wakati ambao ni wa dhiki kubwa mno, kama somo letu la leo lilivyoweza kutuonyesha juu ya historia ya wokovu. Basi Baba, endelea kutupigania. Wakati huu tulio nao ni wakati wa safari, yataibuka yaliyo mengi, lakini Baba wewe mwenyewe umetuahidia kwamba utaweza kutushindia endapo tumaini tutaendelea kulielekeza kwako, lakini maombi yetu yataendelea kukuelekea wewe, lakini nyuso zetu zitaendelea kukulilia wewe, kwa maana Baba wewe ndiye unayeyastahili haya. Lakini Mtakatifu Baba uliye mkuu na wa ajabu mno, katika ibada hii tumeweza kulipokea neno lako, lakini baada ya hayo tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiona tupo huru, lakini tunayo kila haki ya kujiandaa sasa kusogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, ambapo huu nao kwao ni kwa ajili ya kuendelea kumkumbuka Kristo ambaye yeye alikufa katika wafu, lakini kupitia ushirika mtakatifu aliagiza ya kwamba wale wote watakaoshiriki basi watakuwa wanamkumbuka yeye, na siku ile ya mwisho atakaporudi ataweza kuwafufua, lakini wote watapata kuungana naye. Ni shauku yetu ya kila mmoja aliyeko hapa kwamba siku ile Kristo anaporudi tupate kumlaki mawinguni tukiwa mabibi harusi. Tupe yale yote ambayo unaona nafaa, lakini anayokupendeza, na yote haya tunaendelea kuyaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Kwa pamoja tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, basi tutakuwa tunaimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako.
Mwake kifuani. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada, kwa pamoja tusimame na tutashukuru. Mtakatifu Baba yetu Mungu uliye mkuu, wewe uliye hai unayeishi milele, lakini wewe ambaye unaendelea kupigana nasi katika maisha haya, lakini wewe ambaye unaendelea kutulinda, lakini wewe ambaye kila tukuombapo umekuwa ukisikia dua zetu na vilio vyetu, lakini wewe ambaye Baba ulimtoa Kristo, lakini kupitia kwa Kristo tumepata ukombozi ulio mwingi, na wale wote ambao wameendelea kumwamini hakika uko ushuhuda ulio mwingi ambao wameujaza ndani ya mioyo yao. Ni jioni nyingine tena ambapo ulitupa kibali cha kufika ndani ya nyumba yako. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kufanyia ibada jioni ya leo, na sasa tumefika mwisho wa ibada hii, lakini unajua si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusujudu, kwa maana tunajua kwamba ziko saa zingine zilizo nyingi mbeleni katika maisha haya ambayo umetupa, lakini wakati mwingine ni ule ambapo tutaendelea kubaki katika neno lako, hasa wale ambao watakutanika siku ya kesho kwenye jumuiya kule kwa ajili ya ibada za katikati. Endelea kuwalinda na uwaimarishe. Wako wana wako pia katika makusanyiko baadhi, sehemu na sehemu wataendelea kukutanika pia chini ya mwamvuli wa mtume wetu mkuu, lakini wako vyombo vya mibaraka ambao watasimama huko. Baba, nao endelea kuwasaidia. Lakini sisi leo ambao tumekuja ndani ya nyumba yako, unajua fika tumejitoa muda wetu, tumejitoa mali zetu, lakini Baba tumeacha kile ambacho tulikuwa tukifanya. Tumekuja hapa na hatukuja mikono mitupu, tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukrani. Baba, tunakushukuru kwa vile ambavyo umeendelea kuzipokea sadaka hizo. Na hizi basi nasi ambazo tumezitoa siku ya leo, Baba tunakuomba uweze kuzipokea. Kila ambaye ametoa endelea kumbariki, lakini endelea kutuinua, endelea kutuondolea mioyo ile ya unyimavu, tukuletee vile ambavyo vinakustahili. Lakini mbeleni Baba, tunajua kwamba tunategemea baraka ambazo zinatoka kwako kupitia matoleo hayo ambayo tumekuwa tukiyatoa. Basi zibariki kazi za mikono yetu, kazi za maofisini, kazi za kuajiriwa, kazi nyingine nyingi tu ambazo tunazifanya zikiwa ni za kilimo, lakini wakati mwingine zikiwa hata ni zile ambazo hatuwezi tukataja moja baada ya nyingine. Lakini Baba, wazijua fika ya kwamba hizi ni kazi ambazo ni halali wana wako wanapata cha kutolea. Lakini pia Baba, mbeleni Jumapili hii tunalo zoezi jingine la mawekesho ya mavuno. Ni siku ambayo tumeitenga katika mwaka wa 2021 ikiwa ni awamu ya tatu, ambapo wana wako tutakuja hapa kuendelea kuwekea mavuno ambazo sehemu ya nadhiri zetu ambazo inawezekana tulikwisha kuzitoa. Lakini Baba, kupitia kwazo nazo tunakuomba utuandae, mioyo yetu iwe safi, inene ile kweli ambayo tumeisikia kupitia neno lako, ili tuweze kukutolea kile ambacho ni haki yako, kile ambacho kinakustahili, lakini kile Baba ambacho wewe utapendezwa nacho, ili basi kwa mwaka mwingine ambao utafuata tuweze kushuhudia ukitufungulia yale madirisha ya mbinguni ambayo umeyasemea katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na mstari wa 10, ya kwamba utafungua madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka na pasiwepo nafasi ya kutosha. Basi Baba, umeturuhusu tukujaribu kwa njia hiyo. Nasi Baba tunakuahidi ya kwamba tutakwenda kukujaribu kwa njia hiyo, maana tunazihitaji zilizo baraka katika maisha yetu, maana kupitia kwazo tumeshuhudia vile ambavyo tumeendelea kuneemeka. Baba Mtakatifu, kuna wapendwa kaka na dada katika Kristo hawakuweza kuhudhuria ibada hii. Inawezekana kwa changamoto mbalimbali ambazo zimewakumba, aidha wakati mwingine ni wagonjwa au wakati mwingine wapo katika shughuli, wamesongwa na mambo ya kidunia. Baba, endelea kusimama nao. Lakini wale walio wagonjwa endelea kuwaponya, waliopondeka mioyo yao Baba endelea kufanyika faraja kwao, ukaonyeshe tumaini katika maisha yao, waendelee kukutegemea na kukutumaini katika wakati huu tulio nao ambao ni wakati wa kujiandaa kwa kurudi kwa Kristo. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Kazi iliyo njema ya wokovu ilipokwisha kuanzishwa, tunahitaji zidi kusonga mbele. Basi simama na wale wabeba maono wetu, kuanzia mtume wetu mkuu mpaka mashemasi wadogo. Basi Baba, simamia kazi yako ili Kristo anaporudi akute kila mmoja amefanya kile ambacho alitarajia aweze kukifanya, lakini kile ambacho kilikuwa ni sehemu ya karama ile ambayo Mungu mwenyewe alimjalia. Unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tulinde tunapoondoka hapa kwenda majumbani, ili basi furaha yetu na shauku yetu ya kukutana siku nyingine iweze kutimilika ndani ya nyumba yako, pale ambapo tutakuwa tukikusifu, tukikuabudu, tukikuimbia, lakini yote hayo yakiwa yanakustahili wewe. Tupe yale yote ambayo unaona tufaa, yanayokupendeza, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.
Sana tunaweza tukakaa. Ni washukuru sana kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana kwa pamoja katika ibada hii takatifu ya jioni, lakini niwapongeze kwa namna ya kipekee ambavyo mmejitoa, mmetenga muda wenu, hususan wale ambao hata tuliweza kuwahi, lakini wale ambao mlitukuta hata katikati ya ibada, niwapongeze sana kwa kufika kwenu. Basi mpendeze Mungu na iwapendeze pia, tuweze kukamilisha ibada yetu na wimbo wa 16. Tutaliimba fungu moja tu la kwanza, kaa nami ni usiku tena, na baada ya hapo basi tutasikia kuna tangazo moja la muhimu sana ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Kaa nami ni usiku tena, usiniache Bwana, msaada